Yes, bwana mtazamaji wa shughuli zetu pamoja na Bonatv, usiku wa leo, usiku wa matajiri, usiku ambao ni wa kitofauti kabisa. Sio harusi, sio send off, sio kitchen party. Hii ni
Shughuli ya mtoto wetu tunampa mila.
na nimesikia nyie ndo makungwi.
Sisi ndo makungu.
Mnamfunda mwali.
Mwali wa kuchezwa yani.
Mali ya kucheza.
Sio wa kufundwa.
Sio kufundwa. Ni anachezwa leo.
Anachezwa. Leo tunampa zawadi zetu.
Leo mnampa zawadi zenu kama makungwi. Nini ambacho labda mmeweza kumwelekeza binti yenu?
Tumemwelekeza jinsi kuishi na
Kuishi na nini? Mbona umalizii? Mtu mahiri, tajiri kabisa.
Nipo juu juu.
Umezima zote leo umewasha moja kabisa.
Washa moja.
Ni kwa nini leo mmeamua kumcheza huyu binti?
Yaani ndo kawaida yetu, mtu akivunja ungo lazima tumpe mila. Wazalamu hii ndo kawaida yetu.
Hizi ni kawaida ya Wazaramo. Kwa hiyo
Na mila iko kila kabila, sio Wazalamu tu.
kabisa. Na binti akifika umri gani kwa upande wenu nyinyi Wazaramo ndio mnasema kwamba huyu yuko tayari kwa kucheza?
Kuanzia miaka 20.
Yuko miaka 20. Kwa hiyo na mnapomcheza huwa ni vitu gani ambavyo labda mnamfunda ama mnamfundisha kama binti?
Miaka 20 kwenda mbele. Anafundishwa vitu kama binti vya usafi na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuzungumzia hapa, maana ni siri. Lakini kutoka hapo lazima tumpe zawadi kama hivi kumpongeza. Maana kuna watu wanabeba mimba kabla hajapewa mila. Wanabeba mimba kabla hajapewa mila. Kwa hiyo lazima iwe furaha kwetu tumpe zawadi. Kwa sababu kidogo kajitahidi katunzia heshima yetu.
Na ikitokea labda kwa binti wa Kizaramo ambapo hajapata hatua hii ya kuchezwa, huwa anaitwaje kwa jina lenu nyinyi Wazaramo?
Anaitwa msungo.
Msungo. Inamaanisha kwamba
Yaani ni katika utamaduni tu anaitwa msungo, na maana hana adabu. Kwa hiyo anataka kumjibu kitu chochote kwa sababu hajafundishwa hata kuishi na watu.
ala. Kwa hiyo kuchezwa kwa binti kwa Kizaramo kuna elimu ambapo anapewa.
Na sahihi.
Nasikia leo shughuli na watu 600 hii.
Kama wote.
Watu kama wote.
Kama wote.
Tajiri wewe. Leo tutarajie nini usiku wa leo?
Kufurahi tu, tucheze, tule, tunywe basi.
Kabisa. Mimi niambie nikushukuru, nasikia unaitwa mbele, niwaache muendelee kuendelea na shughuli zingine. Asante sana. Hawa ndo makungwi bwana. Huku na Mtumairi, huku na dada Zainabu. Hongera dada Zubeda, hongereni sana. Mmeweza kweli kweli. Bwana, shughuli zetu pamoja na Bonatv ndio tumeweza kulikamilisha hili, na hawa ndo makungwi wangu ambapo leo wameweza kulisimamisha jambo hili, na hivi sasa wanatarajiwa kwenda kule mbele kwenda kushuhudia kile ambacho kinachokwenda kuendelea. Leo tunamcheza mwali, leo tuko hapa. Hii si harusi wala si send off, bali hii leo tunamcheza mwali. Shughuli zetu na Bonatv tumeweza kulisimamia hili. Karibu tukuandalie shughuli, karibu tuzungumze shughuli, lakini karibu tukupangie shughuli. Hao ndo makungwi wetu usiku wa leo. Huku na Zainab, huku na tajiri mtu mahiri, aina mbambamba. Twende tukashuhudie kile ambacho kinachoendelea muda huu.